Jambo la tatu ambalo linapelekea katika kulainisha nyoyo zetu na kuhisi ladha katika ibada tunazozifanya ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Wewe kama Muislamu utakapoelewa kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda, utakuwa na hisia gani? Naam, utakuwa na hisia gani? Lazima moyo wako utafurahi. Mzazi wako atakwambia fulani, nakupenda mwanangu. Kichwa kinakuwa sawa eh? Kubwa yani. Ni mzazi wako tu. Mwalimu tu atakwambia fulani, nakupenda sana katika wanafunzi wangu, wewe nakupenda sana. Kile utakavyoanza kuangalia angalia wenzako pale, utaanza kuhadithia nyumbani, leo mwalimu kaniambia ananipenda. Umeelewa ne? Binadamu ameumbwa hivyo. Allah anakupenda. Unajisikiaje? Unajisikiaje kwamba mimi Mwenyezi Mungu ananipenda alafu niko mbele pale na swali? Utaswala yako itakuwa ya aina gani? Unamswalia anayekupenda. Unasoma Qur'an, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unazungumza na Mwenyezi Mungu. Lakini ukiweka mbele yako huyu unayezungumza naye ananipenda, hutoisoma Qur'an kimajaka, hutoisoma Qur'an kibubusa. Utakuwa unasoma maneno ya mpenzi wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ananiambia nini? Ananiagiza nini? Ananituma nini? Ananikataza nini? Ananielekeza nini? Ananifundisha nini? Soma Qur'an, ni maneno ya anayenipenda. Allah anatupenda. Hii ni msingi wa tauhidi ya Muislamu, na ndio inafanya moyo wako unakuwa laini na kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio unakuta kuna mtu mwingine anasimama mbele kuswali, machozi yanamtoka, analia. Sababu analia nini tena? Wewe huwezi kuhisi ladha ile kwa sababu hujahudhurisha vitu kama hivi. Lakini mwenzako anahudhurisha vitu vyote vile. Analia kwa sababu amemwasi Mwenyezi Mungu. Analia kwa sababu Mwenyezi Mungu anampenda, lakini yeye anamrudishia maudhi. Anajuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake. Allah anatupenda. Tena basi, mifano iliyotolewa, Allah anatupenda kuliko mama anavyompenda mtoto wake. Katika mapenzi hakuna mapenzi ya juu zaidi ya mama kumpenda mtoto wake aliyomzaa mwenyewe. Haya ndio mapenzi ya juu kabisa. Tunafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah anatupenda sisi kuliko mama anavyompenda mtoto wake.